Unajua mara ya kwanza nilikuwa nilijua ni kundi.
Mashabiki na mimi nikajua
Yaani nilijua ni bendi.
Zamani hazikuwepo.
mm.
Zamani, I mean, zamani zilikuwepo lakini watu wakazikatia.
Mm.
Lakini nimekuja kuona ni muhimu kuwepo kwa sababu inaongeza heshima fulani au appreciation fulani.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea huko. Mimi mwenyewe nimetokea katika label ya G Record na niliweza kukutana na challenge nyingi na najua jinsi gani tulivyokuwa tukiendeshwa na nini.
Mm.
Kwa hivyo na mimi mwenyewe nikatamani. Nilifanya before, lakini unajua before nilikuwa sitangazi, sifanyi nini, nilikuwa na wasanii lakini wachanga, Alikiba pia alikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kwa sababu kipindi hichi nimerudi, nimetulia katika game, nimeona nifanye sasa niwe introduce.
Kwa mara ya kwanza ndo natambulisha.
Kwa mara ya kwanza na natambulisha kazi, lakini walikuwepo.
Walikuwepo. Tofauti ya kundi na hizi lebo ni nini? Kwa mtu ambaye hafahamu kabisa. Sababu atajua hili ni kundi, lakini kumbe sio kundi.
Kundi ni msanii. Naweza kusema kundi ni msanii.
Mm.
Namaanisha kundi means kwamba kundi inakuwa kuna moja, mbili, tatu, nne, lakini inahesabika kama msanii mmoja.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Na record label ni wasanii. It means kwamba ina wasanii zaidi ya moja. Japokuwa kama kundi, kundi huwa inahesabika moja. Umenielewa?
Mm.
Yeah, lakini
Kwa maana mkitoa kazi lazima mtoe pamoja, ndo maana yake. Yaani inapokuwa kama kundi.
yeah, of course kazi inakuwa inatoka pamoja.
Kazi moja.
Kazi moja. Yeah.
Huwezi kukuta huyu sijui katoa nini, inakuwa ni kundi sawa, anatoa
Yeah, lakini sisi tumetoa kwa pamoja ila kila mtu yuko kwa mpango wake.
kimpango wake. Kwa hiyo inaweza kesho tukamsikia huyu anaimba kazi zake vile na huyu akaimba kazi zake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kundi imekuja kama kutambulisha vile.
Tambulisha kwa introduce katika game.
Aha. Na kwa nini hukutaka iwe kundi?
Kwa nini sikutaka iwe kundi?
Mm.
Unajua kila mtu hapa na nyimbo zake, ana nyimbo zake, kila mtu amerekodi nyimbo zake binafsi. Na hiyo idea ya kundi tulitengenezewa beat na producer alituma. Sasa unajua ukiwa umekaa sehemu ile vibe ambayo inatokea pale.
Mm.
Linakuwa kama lote.
Vibe linakuwa kama lote.
Eh, kama lote.
Kwa hivyo kuna chemistry ilipatikana katika kuimba imba na nini, tukaweza kupata hiyo nyimbo. Na sio hiyo tu
Mm.